Ebana, mambo vipi? Mimi naitwa G aka Vin6 in the house, na hii hapa ni The Scope. Wengi tunajua kwamba it's a Friday na naamini uko poa sana mtu wangu, au sio? Siku ya jana tunajua kwamba ilikuwa ni birthday ya Miss Tanzania wa kale. Hapa namzungumzia Wema Sepetu. Na jana kwenye birthday ya Wema Sepetu, wakati anafanya birthday bwana, moja ya watu ambao walikuwepo pale alikuwepo mama yake ambaye siku ya leo ni mtu ambaye ametrendi sana. Yaani birthday ya Wema kifupi imetrendi sana kwa sababu ya mama yake alichokifanya siku ya jana. Sasa ni kipi ambacho mama yake amekifanya siku ya jana? Bwana, siku ya jana ukifanikiwa kuona zile baadhi ya klipu ambazo walizishuti wakati mama yake Wema anaongea, alipokaribishwa mbele kupewa nafasi ya kumzawadia mwanae, lakini pia baada ya sherehe alipokuwa akihojiwa na wale waandishi wa habari, bwana aliongea maneno ambayo kama mzazi na kama kijana ambaye kweli ana lile sikio na anaogopa laana ya mzazi, basi ni kitu ambacho kilikuwa kinatisha sana, na hakuongea, yani kule kuongea inaonyesha kama hawezi akaongea tu hivi hivi, lazima kuna kitu nyuma. Sasa huenda hujaisikia, mimi nikwambie ambacho mama yake na Wema alikuwa ameongea. Kwanza mama yake na Wema alionyesha kutokufurahia mahusiano ya Wema na Whozu. Sote tunajua kwamba Whozu na Wema ni watu ambao wako kwenye mahusiano, lakini ajabu ni kwamba mama yake Wema ameonyeshwa kutokufurahishwa na mahusiano yao, na kuna sababu ambazo zilimpelekea au zinampelekea yeye kutokufurahishwa na yale mahusiano. Kitu cha kwanza alichosema ni kwamba alionyesha kwamba wale wamekwenda kujitambulisha mbele ya watu kwamba wana mahusiano, lakini hawajawahi kwenda kwa mama yake Wema kujitambulisha kwamba wao wapo kwenye mahusiano. Kitu kingine alichokizungumzia ambacho kidogo kikaleta tafrani sana, na sikujua wakati ule Whozu alikuwa wapi. In short, sikuwa mfuatiliaji sana wa hichi kitu, lakini sikujua kama Whozu alikuwepo pale, basi alikuwa anajisikiaje. Alizungumzia issue ya Whozu kuishi kwa mwanamke, namaanisha Whozu kuishi kwa Wema. Yaani kinachoonekana ni kwamba Whozu mzee mzima kumbe yuko kwenye mahusiano na bidada, lakini anaishi kwa bidada, kitu ambacho mama yake Wema alikisema hadharani kwamba si halali mwanaume kuishi kwa mwanamke, kwa sababu mwanaume anatakiwa aonyeshe ule wanaume wake na sio kwamba mwanaume yeye ndo anaingia kwenye mahusiano alafu tena yeye ndo anaenda akadandia vitu vya mwanamke. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo alilisema bila uoga pale na aliliongea kwa uchungu kama mzazi. Kitu kingine alichokizungumzia mama Wema Sepetu ambacho kilikuwa kinamata sana ni swala la mavazi. Nakumbuka pale mbele wakati anaongea alikuwepo Hamisa Mobetto, alikuwepo Wema mwenyewe, lakini alikuwepo kipindi yule mama anagawa kanga. Aliongea swala la mavazi, yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa, lakini zawadi, aina ya zawadi ambazo anampaga Wema kwenye sherehe zake, alafu hajui zinakoenda, lakini anasema kwamba zawadi anazotoa huwa zina maana kubwa, japokuwa wasichana wa sasa hivi hawazioni kama zina maana. Yeye mama Wema alikuwa anasema kwamba mwanae kashampa kanga zaidi ya mara mbili, yani kashampa kanga zaidi ya 20, lakini zote huwa hajui zinaelekea wapi. Sasa jana akaamua kumfungukia kwamba haya mavazi mnayovaa na mambo ambayo mnayafanya hayana maana na ni ya muda mfupi tu. Yaani mnajipotezea muda na mnaharibu maisha yenu, lakini mnatakiwa mjiheshimu. Kwa hiyo alichanika kiasi kwamba pale cloud nzima watu wakawa kama what, kwa sababu unajua harusi ya Wema huwezi kukuta wengi waliohudhuria ni wabibi, wengi unakuta ni wadada fulani wamewaka hivi nini, umeona. Sasa ukiangalia pale asilimia kubwa watu waliokuwepo walikuwa ni watu ambao wamevaa mavazi ya aina ile ya Wema, alafu then mama mtu akatoka pale akazungumzia, akawachana live na akawaambia, mimi nawaambia ukweli, najua mtachukia au mtafanya nini, lakini nawaambia ukweli kwamba mavazi yenu mnayovaa na mambo ambayo mnafanya ni ya muda mfupi yanawaharibia maisha yenu. Huyu alikuwa ni Mama Wema Sepetu ambaye siku ya jana amethibitisha kabisa kwamba yeye hakubaliani kabisa na penzi la mwanae au mahusiano ya mwanae na Whozu. Umeona bwana, huyo ni Mama Wema Sepetu na ndo habari ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hebu niambie, kwa mfano wewe ungekuwa ni mzazi, umeona bwana, wewe ungekuwa ni mzazi alafu maybe mwanao yuko hivyo, anajihusisha na mtu mwingine na ni mwana wa kike pengine na kwake anajihusisha na mtu mwingine kwenye mahusiano, alafu then yule mwanaume unamfahamu ni mtu maarufu, maybe mfanyabiashara, alafu huyo mtu anakaa kwa mwanao, wewe ungejisikiaje? Na hajawahi kuja kutambulishwa kwenu wala kufanya jambo lolote, wewe kama wewe ungejisikiaje? Alafu ukiachana na hicho, kitu kingine ambacho najiuliza ni kwa nini Mama Wema amekuja kuongea siku ya jana na hajaongea siku nyingine zote. Tunajua kwamba Wema Sepetu amepita kwenye mahusiano na watu wengi, si ndio? Na kuna vitu vingi sana vishatokea, lakini Mama Wema Sepetu amekuwa ni mtu wa kukaa nyuma ya kamera sana, hapendi kukaa mbele ya kamera akazungumza. Jana ni kipi ambacho kimemsibu mpaka akaja kuzungumza? Kwa sababu tunazungumzia tangia 2010 Mama Wema Sepetu alikuwa anajua kwamba mwanae yuko na Diamond Platnumz, mara sijui kina Kadinde, sijui kina nani, wote washakuwa kwenye mahusiano, lakini Mama Wema hajawahi kuja kutoka kudinai mapenzi ya mwanae na mtu fulani, wakati watu hao bado wakiendelea kuwa kwenye mapenzi. Lakini siku ya jana amethubutu kuja tena mbele ya sherehe. Unajua ni bora mtu akakaa nyuma, akakaa sehemu ambayo sio, ameamua kuja sehemu ya public ambayo kila mtu yupo. Whozu yupo, Wema yupo, marafiki zake Wema wapo, watu wote wapo, waandishi wa habari wapo, na akawachana live. In short, amekataa unafiki, akawachana live kwamba hafurahi kile anachokiona na yeye hawafahamu. Unadhani ni kwa nini? Na kama baby angekuwa mwanao ungefanyaje? Mimi naitwa G Official. Kama huja subscribe, naomba bonyeze alama ya subscribe. Ni kazi rahisi sana kubonyeza alama ya subscribe, hakuna gharama, ulipia hata shilingi 10. Alafu kama una comment yako unaweza ukaitia hapo, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya like.